Sehemu ambayo imeanzishwa kuwa hifadhi ya taifa ya Nyerere, kama nilivyosema awali, ilikuwa ni pori la akiba la Selous. Na hifadhi hii mpya iliyoanzishwa ina ukubwa wa kilomita za mraba 30,893, 30,893,000 square kilometers. Kwa hiyo ina maana kwamba imechukua zaidi kidogo ya 60% ya pori la akiba Selous au ililokuwa pori la akiba la Selous. Na kwa wale ambao mnaifahamu Matambwe vizuri, pori hili lilikuwa na kanda 8, na katika hizo kanda 8, kanda 6 ndio zimekuwa hifadhi ya taifa ya Nyerere. Kanda hizo ni Matambwe, kanda ya Matambwe ambayo ilikuwa ni maarufu kwa shughuli za utalii wa picha, lakini kuna kanda ya Msolwa ambayo na yenyewe ni maarufu kwa utalii wa picha, lakini pia kuna maeneo mengine ambayo ni Ilonga, kanda ya Ilonga, kuna kanda ya Kalulu na kanda ya Likuyu na Sekamaganga. Kanda hizi zitakuwa ni hifadhi ya taifa au zimekuwa ni hifadhi ya taifa kuanzia tarehe 19 mwezi wa 11. Na kanda ambazo zimebaki kuwa sehemu ya pori la akiba la Selous ni kanda ya Kingupira na Liwale. Nina imani kwamba wakati wa mawasilisho mtaona jinsi mpangilio wa kanda hizi utakavyokuwa na jinsi ambavyo ramani mpya ya maeneo haya mawili inavyoonekana. Kwa hiyo kikao kazi hiki tumekiandaa maalum kwa ajili ya kuwezesha wadau wa hifadhi ya taifa ya Nyerere kupata uelewa wa namna hifadhi itakavyoendeshwa chini ya usimamizi wa TANAPA. Tunategemea kwamba kuanzia wiki ijayo TANAPA itakuwepo katika maeneo yale ambayo yameanzishwa kuwa hifadhi ya taifa. Tuko kwenye hatua za mwisho kukamilisha taratibu hizo na wenzetu wa TAWA, na kuanzia wiki ijayo basi na sisi tunategemea kwamba tutakuwepo huko kuweza kushirikiana na TAWA katika zoezi la kukabidhiana ili tuweze kuanza kusimamia maeneo hayo. Hivyo kufuatilia mabadiliko hayo, zipo shughuli ambazo zitasitishwa na zipo shughuli ambazo zitaendelea ili kuwa na uhakika kwamba tunaendeleza zile shughuli tu ambazo zinakubalika kutokana na sheria ya TANAPA. Lakini pia nipende kuondoa hofu kwa wawekezaji wote, wale wanaofanya photographic au utalii wa picha na wawekezaji wale wa utalii wa uwindaji, kwamba zimewekwa taratibu nzuri kwamba kipindi hiki cha mpito tutajitahidi kuendelea na utaratibu ule ambao mmekuwa mkiutumia chini ya TAWA ili tusije tukaleta mtikisiko wa kibiashara. Wakati huo huo tunaweka mifumo mizuri ya kuanza kusimamia eneo hilo la hifadhi ya taifa chini ya mifumo ya TANAPA. Na katika majadiliano yetu hapa tutapenda pia kupata maoni ya wadau wetu kutoka sekta binafsi, jinsi gani bora ya kusimamia kipindi hiki cha mpito ili tusije tukaleta mtikisiko wa kibiashara, na jinsi gani kama TANAPA tunaweza tukaboresha yale ambayo tayari mnaendelea kuyafanya ili ionekane kwamba kuna mabadiliko ya kiutendaji katika eneo la utalii wa picha. Watanzania na serikali kwa ujumla pamoja na jumuiya ya kimataifa wote wana mategemeo kuona kwamba yanafanyika mabadiliko ya dhati kuboresha utendaji katika eneo la hifadhi ya taifa ya Nyerere ili eneo hilo lionekane kwamba linakidhi hadhi ya utalii wa picha ambao unaendeana na viwango vya kimataifa.